Mimi naitwa Faraja Kota Nyalandu, natokea Shule Direct. Na leo hii nimefurahi sana kufika hapa shule ya sekondari Benjamin Mkapa, kwa sababu katika wajanja wote mkoa wa Dar es Salaam, wajanja wa kwanza katika Shule Directors. Tunajua watumiaji wetu wa Shule Direct tunaitwa Shule Directors, eh? Katika wajanja wote wa Shule Direct, wajanja kidirectors zaidi wanapatikana shule sekondari ya Benjamin Mkapa. Naomba mjipigie makofi kwanza. Na tunajua kwamba nyie sio tu kwamba ni wajanja, lakini pia inabidi muwe mfano wa kuigwa. Na leo hii tumekuja hapa kuzindua jukwaa jipya kabisa la kujifunza masuala ya fedha la Wajibu linalopatikana kwenye mtandao wa Shule Direct. Kwa hiyo ujanja wenu sasa hivi sio tunakuwa tu ujanja wa kiwasiwasi wasiwasi, unakuwa ujanja wa kiukweli ukweli, unakuwa ujanja sasa unatunza fedha, unaweka malengo, unajua kuweka mkakati wako upate fedha zaidi. Ukipewa 500 na mama sio unatumia yote, unaweza ukatunza 200 ukaiweka ukaiweka mpaka ufikie lengo lako na hatimaye ufanye kile ambacho unakihitaji cha muhimu na hiyo pesa. Kwa hiyo mmeshasikia kwamba mtakuwa mna kadi zenu za ATM, mtakuwa na akaunti yenu mpya ya chipukizi. Ni muhimu sana kila mmoja wenu ujanja wake sasa tuuone vizuri kwenye matumizi ya hiyo account na kwenye kumudu matumizi mazuri ya fedha. Sio tu ishie hapa shuleni, pia hata mkienda nyumbani. Mkienda nyumbani muonyeshe rafiki zenu, wadogo zenu, mama, baba, yani nyie ndio muwe mfano. Nyie si ni wajanja au sio? Ndio sio? Sijasikia. Hii ndio yenu ina wasiwasi. Ndio sio? Ndio. Ehe, kuna besi fulani nimezisikia kule nyuma kidogo fadhali. Kina siwaone. Ndio sio? Ndio. Sawa sawa. Na kwenye swala zima la utunzaji fedha, tunatunza fedha kwa ajili ya nini? Tunatunza fedha ili mtu afikishe ndoto zake. Lakini ukiangalia ni kwamba huyu mtu atakuwa anajipa maendeleo yeye mwenyewe. Kwamba ukiwa na uchumi mzuri, ukiweza kutunza fedha, utaweza kuwa na mipango mizuri ya maendeleo, kujiendeleza wewe mwenyewe. Lakini kujiendeleza wewe mwenyewe pia inaendeleza taifa letu. Kwa hiyo leo hii kuna kiongozi ambaye ni kijana ambaye yeye pia anaamini kabisa kwamba kila kijana inabidi ajitume, inabidi ajitambue, inabidi apange mipango yake na kuweza kuwa na mikakati ya kujiendeleza yeye mwenyewe ili aweze kuendeleza taifa. Na yeye mwenyewe pia ni mfano kwa vijana wengine wengi hapa Tanzania, ikiwemo mimi pia. Kwa hiyo tuko na mgeni rasmi kwa heshima kabisa, Mheshimiwa Anthony Mavunde, mbunge, naibu waziri wa kazi, ajira na vijana. Tunamkaribisha sana kwa sababu yeye akihusika moja kwa moja na vijana na akihusika moja kwa moja na ajira, tunajua kabisa kwamba ukiweza kumudu changamoto za fedha, utaweza kuwa sio tu mwajiriwa mzuri, bali utaweza pia kuwa mwajiri mzuri. Namkaribisha sana mheshimiwa, karibu sana.